Zamu ya hashtag usichukulie poa kutokea Wasafi Media. Hii ni sauti ya Zungu, mabibi na mabwana. Leo namleta kwenu Vangelia Pandeva almaarufu kama Baba Vanga. Huyu ni gwiji wa utabiri duniani. Mambo mengi aliyoyatabiri yametokea, ikiwemo ugonjwa wa corona kuja kutokea duniani, mashambulizi ya Marekani yale ya Septemba 11. Alishawahi pia kutabiri kuhusiana na China kuja kuwa taifa kubwa. Alitabiri pia Marekani itakuja kuongozwa na rais mwenye rangi nyeusi siku moja, ama mwenye asili ya Afrika. Lakini pia alitabiri kifo cha Stalin pamoja na Princess Diana, bila kusahau ule utabiri wake wa kuzama kwenye mbizi ya Kirusi. Ni mambo mengi ambayo ameyatabiri, ikiwemo pia vita vya Urusi na Ukraine. Sasa viko vingine ambavyo amevitabiri, miaka yake bado haijakaribia, lakini inakaribia, na ndio maana tukaona tuvilete kwenye hashtag usichukulie poa. Kwanza anasema mwaka 2028 binadamu wataweza kuweka sayari ya Venus, yani kuweka iwe kama makazi, na wataweza kwenda huko na watatengeneza chanzo kipya cha nishati tofauti na vyanzo vya sasa. Anasema pia mwaka 2033, yani miaka 10 kutoka hivi sasa, barafu zinazopatikana kwenye pembe za dunia zitayeyuka kwa kiwango cha juu na kusababisha bahari kuongezeka ukubwa na kula eneo la nchi kavu. Anasema kutokea mwaka 2033 hadi mwaka 2046 uchumi wa dunia utakuwa kwa kiwango cha juu na Ulaya pia itasimikwa utawala wa tamaduni nyingine. Kufikia 2046 binadamu wataweza kufyatua kloni, yani viungo vile ambavyo vitakuwa na mfanano na binadamu, na hivyo kuwa na uwezo wa kutengeneza kiungo chochote katika mwili wa binadamu. 2066 Marekani itashambulia utawala mpya katika nchi za Ulaya kwa kutumia silaha mpya ya hali ya hewa itakayosababisha ubaridi wa kugandisha vitu hapo hapo. Anasema pia 2076 madaraja baina ya binadamu na binadamu yatakuwa yamekoma na ujamaa kupotea kabisa duniani, kutakuwa hakuna ule ujamaa. 2084 ametabiri kwamba mfumo wa tabia nchi utajirekebisha na kujirudisha kama ulivyokuwa awali kabla ya uharibifu. Mara baada ya dunia sasa kupitia kwenye hali mbaya ya hewa, hiyo hali itarudi kuwa vizuri mwaka 2084. Anasema kutoka 2088 hadi 2097 utaibuka ugonjwa mpya ambao binadamu anazeeka kwa kasi na dawa yake itapatikana 2097. Huo ugonjwa utadumu kama miaka kadhaa hivi. Mwaka 2100 anasema kutokana na jua la dunia kupungua nguvu, binadamu atatengeneza jua litakalomulika upande wa dunia ambao utakuwa umekosa nishati ya jua. Bana. Lakini baadhi ya tabiri zake pia yeye anasema mwisho wa dunia ziko nyingi, mimi nakupa chache tu kutokana na muda. Anasema kwamba ulimwengu utafika kikomo mwaka 5079 ndio utakuwa mwisho wa dunia, na anasema mwaka 4674 maendeleo ya dunia yatakuwa yamefika kwenye kilele cha juu kabisa na kutakuwa na idadi ya watu bilioni 340 waliosambaa katika sayari mbalimbali, yani binadamu atakuwa aishi duniani tu. Anasema pia binadamu atakuwa na uwezo wa kuishi bila kufa, ili mwaka 4599. Lakini pia anasema mwaka 4509 binadamu watamjua sana Mungu na watakuwa na uwezo wa kuwasiliana naye moja kwa moja. Huu ni utabiri wake yeye. Anasema 3871 atatokea nabii mpya atakayewahubiria watu kuhusu kutenda mema na kuhusu dini. Watu wote watamuunga mkono na ataanzisha dini moja kwa watu wote. 3871. Na anasema pia mwaka 3878 huyo nabii atawafunza watu kuhusu sayari mpya ambayo watu walikuwa wameisahau. Anatabiri pia kutoka mwaka 4000 hadi 5000 baada ya kuanza kwa zama mpya, miji mipya itajengwa na kutakuwepo na maendeleo ya kisayansi. Pia anasema mwaka 4304 hakuna ugonjwa ambao utakuwa hauna dawa hapa duniani, magonjwa yote yatakuwa yanatibika. Na anasema pia kutokea mwaka 4308 binadamu watakuwa na uwezo wa kutumia asilimia 34 ya ubongo wao. Uovu na chuki utapotea baina ya binadamu mwaka 4308. Mwaka 4509 binadamu watamjua sana Mungu na watakuwa na uwezo kama nilivyokwisha kuambiwa kuwasiliana naye moja kwa moja kama manabii wa kale au vipi? Wacha tusubiri tuone. Hii ni hashtag usichukulie poa, na haya ni baadhi ya mambo ambayo yalitabiriwa na mtabiri huyu Baba Vanga. Baba Vanga ni lugha ya Bulgaria ambayo maana yake ni Bibi Vanga.